Cement, deposit ya material ya cement kwa maana ya limestone ambayo ipo kwenye ardhi ya Tanga ni nyingi sana. Tutakwenda kuivuna kwa miaka 100 ijayo, miaka 100, century moja, more than 2 billion deposits ya limestone, na hiyo ni hapa Tanga tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameifanya hii ardhi ya Tanga kuwa ni ardhi iliyoneemeshwa kwenye vitu vingi sana. Ukija kwenye madini tupo, ukienda kwenye vyakula tupo, ukienda kwenye livestock kwa maana ufugaji tupo, ukienda kwenye uchumi wa buluu upo. Ndio maana mimi napata tabu sana, kwa nini mkoa huu usiwe moja kati ya top 3 kwenye GDP, pato la mkoa, lakini pia kwenye per capita income, kipato cha mtu mmoja mmoja. Lakini hapa tulipoanza, ndugu zangu, tumeanza mwanzo mzuri na nyota njema inaanza kuonekana toka asubuhi. Niwashukuru watu wote ambao mmeacha shughuli zenu, wengine wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali. Lakini pili, nchi jirani Burundi, Rwanda, Zambia, Congo DR, Uganda walikuwa hapa. Ndugu zangu wa kutoka Burundi naona bado yupo, lakini ndugu zangu kutoka Rwanda wametunga mkono, wamekuja. Hii ni kitu kikubwa sana. Tumeichukua Tanga tumeipeleka duniani, na tumeichukua dunia tumeileta Tanga. Jana mabalozi wetu wa nchi wanaoiwakilisha nchi yetu kwenye nchi mbalimbali wameweza kufanya mawasilisho yao na waliweza kuunganisha. Particularly balozi wa United Arab Emirates, balozi wa India, lakini pia kulikuwa na balozi kutoka Congo DR, wa Uingereza na China. Vitu vikubwa, Mheshimiwa Waziri, vinakwenda kufanyika. Niwaombe tu haya ambayo tumeyasema na kuyapata hapa, twendeni sasa tukayaweke into action. Twendeni tukayaweke kwenye utekelezaji. Na mimi kama captain wa meli hii nitahakikisha kwamba meli hii inafika inapotakiwa kufika. Na tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja, tusikubali vizabina wakaingia miongoni mwetu wakatufarakanisha. Mheshimiwa Waziri, panaposhikamana watu hakuna adui anaweza kupita katikati yao.